Tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema. Asante kwa jinsi ambavyo tumekuja mbele zako tukikusifu, tukuhimidi wewe. Angalia tena tunapoenda mbele zako kuanza semina yetu siku ya leo, tukiendelea na masomo ambayo yamesalia. Tunakusihi Roho Mtakatifu ukawe mwalimu, ukatufundishe, ukatusaidie zaidi sana, ukatupe kutenda, kuyatendea kazi. Umesema anaheri mtu yule ambaye anasikia, anasoma na hatimaye anatenda. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu uko katikati yetu kutuhudumia hata sasa, katika jina la Yesu, amen. Somo letu la 8 katika mfululizo wa shule yetu ya uinjilisti linasema gharama ya kupata matunda. Gharama ya kupata matunda na matunda hayo kukaa. Gharama ya kupata matunda na matunda yaweze kukaa. Wiki iliyopita tulijifunza jinsi ya kufanya ili tuweze kupata matunda, na tukajifunza jinsi ambavyo iko gharama. Sasa hii ya leo tena ni gharama ya kupata matunda na matunda yapate kukaa. Gharama hizo ni zipi? Ziko gharama nyingi, lakini tuanze sasa katika neno katika Yohana 15 mstari ule wa 16, Biblia inasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Huyo ni Yesu. Yeye ndiyo ambaye amenichagua mimi na wewe. Anasema kwamba ametuchagua ili tuweze kuzaa matunda, tuweze kupata matunda, tuweze kuzaa matunda. Lakini anasema si tuzae tu. Anasema anataka kuona matunda hayo yanakaa. Sasa ni muhimu kujua kwamba mwaka uliopita umeisha. Huu ni mwezi wa kwanza, Januari, ambao tumefika mwishoni, tumeanza Februari 1 siku ya leo. Ni muhimu kujua kwamba tangu mwezi wa kwanza umeanza mpaka sasa kuna watu ambao mpaka sasa hawana matunda. Ni zaidi sana mwaka jana. Tangu tulivyoanza mwezi ule wa kwanza mpaka tukafika Disemba, wako watu ambao hawana hata tunda tu moja la kumwonyesha Bwana. Mbingu zinahuzunika sana. Mbingu zinahuzunika sana. Na ndio maana umepata neema, nimepata neema siku ya leo katika mwaka huu, na umepata neema katika mwaka huu ili umzalie Bwana matunda. Na matunda hayo yanapaswa kukaa. Sasa kupata matunda kuna ambatana na gharama. Ili uweze kupata matunda na ili hayo matunda yaweze kukaa, kuna gharama. Na gharama hizo sio ndogo. Kwa sababu gharama hizo zingekuwa ndogo, ungeona watu wengi sana ambao umewashuhudia, ukawaeleza habari za Yesu, wakawa wanaendelea kwenye imani bila shida. Lakini ni gharama kubwa ambazo mimi na wewe inabidi tukubali kuziingia ili tuweze kuwaleta watu kwa Yesu. Lakini watu wengi tumekuwa tukikimbia gharama. Tunaambiwa kwamba mwanafunzi wako ana hiki, ana kile. Mtu anakimbia, anasema nimechoka. Unapokuwa unasema umechoka, maana yake ni kwamba umekimbia gharama za kumsimamisha yule mtu katika imani. Kama unavyojua, ni kama mama mjamzito anapokuwa anakuwa na ujauzito, anakuwa anabeba mimba, Mwezi wa kwanza, anakaa na ile mimba miezi 9. Sio rahisi sana. Sio rahisi sana kama unavyowaza kwamba ni rahisi kubeba tu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9. Sio rahisi. Kuna shida. Mama huyu anaumwa, mama huyu anatapika, mama huyu ana matatizo, mama huyu homa imepanda, mama huyu anaumwa. Yaani wewe ni kila siku, yani ni wakati wote unahangaika miezi 9. Sasa mtu ambaye hapendi gharama atasema mimi nazaa mmoja tu. Kama ni hivi mimi nazaa wawili tu, sizai tena. Huyo mtu ni ameogopa gharama za kubeba mimba. Katika imani ni hivyo hivyo. Unatoka unaenda kumfuatilia mtu, unamuongoza sala ya toba kama tulivyojifunza wiki iliyopita. Sasa ni wajibu wako kumtunza huyu mtu ili aweze kusimama. Utaenda kwake, utazungumza naye, utakuwa na mambo mengi tu ambayo wewe kama wewe unatakiwa uwe karibu na huyo mwanafunzi. Watu wengi tumeshindwa kuhesabu gharama. Biblia inatuambia kwamba tuhesabu gharama kabla hatujajenga mnara, ili watu wasije wakatucheka. Wasije wakatucheka kwamba sasa huyu amejifanya amepita mtaani anashuhudia, sijui amefanyaje, lakini mbona hawa watu wamemshinda? Tuhesabu kwanza gharama. Uko tayari kuzibeba gharama? Ni lazima tuhesabu gharama. Na tutakapokuwa tukihesabu gharama ndio tutajua kwamba kumbe kuna kazi kumsimamisha mtu. Na hata ukimwona mwenzio amesimama, hutaanza kumpiga kwa maneno, kuanza kumpiga kwa ulimi, kuanza kumpiga sijui kwa nini, kwa sababu umeingia gharama kumsimamisha. Itakuuma sana na utakuwa unahangaika kumtia moyo, hata kama watu wengine hawaoni faida yake, lakini wewe utaona umuhimu wa kumtia moyo na kumsimamisha. Tuangalie Luka 14 mstari wa 28, Biblia inasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia? Lazima uketi ufanye mahesabu kwamba msingi wa nyumba ninayotaka kuijenga una gharama ya kiasi gani cha pesa. Je, nyumba ambayo ninaihitaji mimi ina gharama gani ili nianze kuijenga? Ili ukianza kujenga msingi, ukitoka pale kwenye msingi unaendelea kujenga nyumba yako mpaka nyumba yako inakwisha, kwa sababu ulishapiga gharama, ulishajua mahesabu yake yote, na pesa umetafuta imo ndani. Lakini usipofanya hivyo, unaweza ukajenga nyumba ikaishia kwenye linta. Umepanda, umehangaika, umeweka huko chini, umekwenda, umekwenda, nyumba iko kwenye linta pale, umekwama kabisa, huwezi kuendelea. Na utakuta huwa tunaweka mabati, mtu anasema mimi nimechoka bwana. Anachukua bati alizonunua anazitandika pale kwenye linta, alafu anasema naingia hivyo hivyo. Huyo mtu hakuhesabu gharama. Hakuanza kuhesabu gharama wakati anaanza kujenga. Alijua ni rahisi. Alijua tu bwana itakuwa hivi na hivi, ni hivyo hivyo. Lazima ujue gharama. Iko gharama katika kusimama kwenye imani kama mimi na wewe tulivyosimama. Gharama hiyo sio ndogo.
Yesu alimwaga damu. Alimwaga damu. Gharama ya kumwaga damu msalabani Yesu Kristo, hakuna anayeweza kuingia. Hata kama ni mume anayesema nakupenda sana, lakini huyo mume hawezi kufa kwa ajili yako, asikudanganye. Utakufa kivyako na yeye atakufa kivyake. Kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe. Kwa sababu hiyo, gharama ya kuokoka sio ndogo, ni kubwa sana. Damu ya Yesu ambayo imetuokoa ni ya thamani sana, mpaka tukasimama, mpaka tukaendelea mpaka leo. Wengine tumekuwa watumishi, wengine wamekuwa viongozi wa kanisa. Ni gharama hizo, yaani hizo ni gharama ambazo watu wengine wameziingia mpaka tukawa hivi tulivyo. Sasa tuangalie sasa gharama za kupata matunda ya kudumu. Gharama za kupata matunda ya kudumu. Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kuliangalia mahali hapa ni kuwatembelea wanafunzi wetu zaidi ya mara mbili kwa wiki. Zaidi ya mara mbili kwa wiki. Inaweza ukawa wewe mwenyewe kama una muda wa kukutosha, ukawa unamtembelea zaidi ya mara mbili, mara tatu, kutokana tu na unavyomwona yule mwanafunzi kwamba huyu mwanafunzi yuko hivi na hivi, shauku yake ni hii na hii, nikimtembelea zaidi labda anapenda sana kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo utaongeza muda wa kumtembelea nyumbani kwake. Na mwanafunzi yoyote yule ambaye hatembelewi ni rahisi kufa. Anakufa, tena anakufa kifo kibaya. Anasema anakufa kifo cha mende. Unakuta tu bui keshaisha. Ukifuatilia utakuta mwanafunzi huyu hajafuatiliwa kabisa. Na mwanafunzi huyu unapokuwa unamtembelea, si tu kwamba unaenda kumsalimia na kuongea maneno yasiyohusiana na mambo yako ya rohoni au mambo ya Mungu. Mahali hapo unakwenda kumfundisha neno la Mungu, au unazungumza naye kuhusiana na neno la Mungu, au unazungumza naye kuhusiana na maneno aliyosikia, mafundisho aliyojifunza. Lakini usiwe na tabia ya kwenda kueleza matatizo yako kwa mwanafunzi. Unapokuwa unaelezea matatizo yako kwa mwanafunzi, wakati wewe umeenda kumwangalia mwanafunzi huyo, ujue kabisa kwamba mwanafunzi huyo utampoteza. Utampoteza. Lakini hebu mtembelee, jua matatizo yake, weka mikono, omba, ondoka. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile 15 mstari ule wa 36, Biblia inasema nini pale? Baada ya siku kadha wa kadha, Paulo akamwambia Barnaba, haya, mrejee sasa tukawaangalie hao ndugu katika kila mji tulipohubiri neno la Bwana. Wa hali gani? Anasema twende tukawazungukie wale watu, tukawajulie hali, tukajue kwamba hawa watu wa hali gani, wanaendeleaje. Kwa sababu unaweza kumkuta mwanafunzi ameshakufa. Yaani kama huna muda wa kwenda kumtembelea mwanafunzi wako ni hatari. Mwanafunzi anaweza akawa analishwa matango pori, wewe hujui. Alafu ukashangaa ukifika anakuambia mimi sijisikii kabisa kuja kanisani. Shida ni kwamba mwanafunzi huyo hujamtembelea, amekutana na walimu wa uongo, Wamemdanganya, wamempotosha, hatimaye amezimia kiroho. Ndio maana tunajifunza siku ya leo, unapokwenda kushuhudia ukapata matunda kama ulivyoenda wiki kutembelea, kufanya uinjilisti, na hayo matunda uliyopata, wengine wamepata moja, wengine mawili, wengine matatu, wengine manne. Lakini ili hao watu wasimame kwenye imani kama wewe ulivyosimama, gharama hii ni lazima uingie. Gharama ya kuwatembelea, gharama ya kwenda kuwaona. Unawaona, unawaombea, alafu unawaambia tu usiache kuja kanisani. Huna maneno mengi sana pale wewe kama mwalimu, kwa sababu unapokuwa una maneno mengi, yale maneno unaweza ukamkosesha mwanafunzi. Unaweza ukamkosesha mwanafunzi pasipo kujua. Akasema, yani kumbe hao watu wako hivi. Kumbe hao watu wako hivi. Sasa maneno hayo hayatamjenga mwanafunzi, yatamvunja moyo. Unajua mwanafunzi akimwona kiongozi yoyote anajua kwamba kiongozi yeye ni mtakatifu sana. Anajua kwamba kiongozi huyo yeye hana shida kabisa. Anasema huyu hana tatizo. Kwa hiyo akikuta jambo lolote ambalo limejitokeza kwa kiongozi, anasema kiongozi amenikwaza. Anasema mchungaji amenikwaza. Mama askofu amenikwaza. Anafikiria kwamba mama askofu, mchungaji ni Mungu. Sasa tunachotakiwa kufanya, unapunguza maneno. Mfuatilie, fika kwake, muone, usiongee maneno mengi, omba, muage. Kwa sababu mwanafunzi atakuwa mdadisi, kwa sababu ndipo ameokoka muda huo huo. Atakuwa anatamani ajue mambo mengi. Anaanza kukuuliza, nilisikia, nikasikia, nikaona, nikasikia. Wewe ukianza kumwelewesha hayo mambo yote, huyo mwanafunzi utamkosa. Unachotakiwa kufanya, unaongea naye tu mambo ya kumjenga basi. Mambo mengine unamwambia kwamba jinsi unavyozidi kuja kanisani utajifunza mambo mengi na utajua mambo mengi. Afu unaomba, unaondoka. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 5, Biblia inasema, Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema, kwa hiyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia tena, nalituma mtu ili niijue imani yenu, asije yule mjaribu akawajaribu na taabu yetu ikawa haina faida. Huyu ni Mtume Paulo. Anasema mimi nilipokuwa siwezi, mimi nilipokuwa naumwa, nilipokuwa nashindwa kuwatembelea ninyi nyote, na alimtuma mtu aje awaangalie ili ajue, je, mnaendelea vizuri katika imani au mmekutana na manabii wa uongo huko, au mmekutana na majaribu fulani ambayo haya majaribu yamewafanya mkaiacha imani. Na alijua kwamba pasipo kumtembelea yule mtu mara kwa mara ni rahisi wale watu wakaacha imani. Sasa hivi kuna mbinu ambayo shetani anaitumia sana, kwamba makanisa yamejaa sasa, makanisa yameenea kila mahali. Kwa shetani anakuambia njoo tu hapa karibu, ingia tu hapa karibu. Unaacha kwenda kwenye kanisa ambalo umeokolewa, umebatizwa, umefundishwa kweli yote, unabaki kwenye kanisa vuguvugu kwa sababu liko karibu. Sasa mtu akiwa mwanafunzi mchanga kabisa ambaye ameokoka muda mfupi, ameokoka wiki mbili, ameokoka mwezi, ni rahisi sana kudanganywa. Ndio maana ni wajibu wako Ni wajibu wangu mimi na wewe kuwatembelea hao ndugu. Jambo la pili, kuwaombea kwa kutaja majina. Mtu yeyote ambaye ana mwanafunzi, jambo la kwanza analotakiwa kulijua ni kumwombea yule mwanafunzi. Anatakiwa ajue jina lake. Yaani umemshuhudia mtu, lazima ujue jina lake. Usiseme nilishuhudia tu lakini nilisahau kuchukua jina. Yule mtu umemshuhudia, yule mtu umemuongoza sala ya toba, utamwambia naomba nijue jina lako na unipe namba yako ya simu ili niwasiliane nao na wewe, lakini niweze kukuombea nikiwa nyumbani. Unapokuwa umepewa jina, jambo linalofuata ni kwenda kuomba kwa ajili ya yule mwanafunzi. Ni muhimu kujua kwamba maombi ni kila kitu. Maombi yanaweza kumtoa mwanafunzi katika mazingira magumu, katika mazingira fulani magumu sana. Lakini kwa sababu tunamwomba Mungu kwa ajili ya jina hilo, tunalitaja hilo jina kwamba Mungu angalie fulani mwanafunzi wangu. Unataja ile jina, unaomba, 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 unaomba. Wakati mwingine unajua udhaifu wake kwa sababu ulivyoenda kumshuhudia alikwambia yeye anaumwa. Unaomba kwamba akutane na Mungu katika maombi. Atakapokuwa anakuja kanisani, Mungu akutane naye, akutane na uhitaji wake. Unapokuwa ukiomba namna hiyo kwa kuwataja majina, utashangaa sana majibu yanajibiwa, na si tu yanajibiwa, lakini yule mtu anadumu katika wokovu. Kwanza atajua kwamba unamheshimu, unampenda, na ndio maana anaendelea katika imani. Warumi 1 mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema, kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake, ni shahidi wangu jinsi niwatajavyo pasipo kukoma. Siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu. Anasema natamani nije, lakini nimeamua niwaombee kwa kuwataja majina. Kabla sijaja kukuona, nitaomba usiku kucha, naombea jina lako, ili hata ninapokuja kukutembelea, ninapokuja kukuona, nitakukuta unaendelea vizuri. Gharama ya maombi. Hii gharama ni gharama kubwa. Watu wengi sasa hivi wanaikimbia. Hawataki maombi, hawataki kuwaombea wanafunzi wao. Wanafikiria kwamba wanafunzi wanaweza kuendelea pasipo maombi. Kaka yangu, dada yangu, maombi ni kila kitu. Ukijiepusha na uso wa Mungu kama Yona, ukasema sihitaji kuomba, unajiepusha na uso wa Mungu katika maombi, afu hapo hapo unataka kuziona baraka za Mungu, huwezi kuziona baraka. Lakini si tu katika kuwaombea na kuwataja majina. Wakati unaomba, inawezekana ukawa unajua uhitaji wao. Unapokuwa ukiomba ukiwataja majina, alafu unasema fulani, Mungu mwangalie fulani, unataja jina lake, anapitia changamoto hii na hii na hii na hii, unahitaji ile changamoto. Ninakuomba Mungu, shughulika na hii changamoto. Unapokuwa ukiomba vile, unapokuwa ukiomba kwa kutaja jina la mtu, yani inajulikana kwamba yule mtu unamjua na inajulikana kama yule mtu unampenda. Ni kama mama amezaa watoto 12. Wazazi wetu zamani walikuwa wanazaa watoto 12.
Wazazi wanazaa watoto 12. Hao watoto 12, mama anaweza kawasomesha wote kabisa. Baba yuko mjini anatafuta pesa, anakula bata. Mama yuko kijijini analima mashamba, anauza, anasomesha watoto wake. Unashangaa watoto wote 12 hakuna ambaye hajamaliza shule. Wote wamemaliza form 4. Wengine wako kazini. Unajiuliza huyu amefanya nini mpaka akaweza hivi? Watoto 12 kazaa. Watoto 12 kawasomesha. Watoto 12 wameishia wote sehemu za chuo, form 4 ndio mtu ambaye hajasoma. Mama huyu analima, alafu anauza mazao, anapeleka watoto wake shule, wanasoma. Mama hawezi kuambia kwamba kuna mtoto nimemsahau. Anasema unajua kuna mtoto wangu nadhani kama wa 7 hivi nimemsahau. Kitu hicho hakipo. Hakipo kabisa. Mama yule anakumbuka, mama yule anawajua majina, mama yule atawataja majina watoto wake. Na ndio maana ukitaka kujua habari za mtoto muulize mama. Muulize mama, atakwambia. Mtoto mmoja baada ya mwingine atakwambia huyu yuko hivi, huyu ni mpole, huyu ni mkali, huyu ni hivi. Mama anajua watoto wake wote. Sasa wewe kama mwalimu, kama mwanafunzi wa Yesu, lazima uwajue wanafunzi wako majina, ili unapokwenda kuomba unawataja majina. Sasa namwomba Mungu kwa ajili ya wachungaji wetu wote wa EBC, walinde Bwana, watunze EBC, waangalie huko waliko EBC. Maana yake huwajui majina, ndio unaomba hivyo. Lakini kama unawajua majina, utasema Mungu, ninakuomba mwangalie mchungaji wetu Ana Lucas Kibaha. Yaani unamtaja jina, na unapokuwa unamtaja jina unamsogeza mbele za Bwana, kunakuwa na nguvu fulani inakuwepo pale unapokuwa unamuinua kwa jina lake. Tunapokuwa tunaomba kwa ajili ya askofu, watu wengi tumekuwa waaminifu sana kumwombea askofu, na tunamshukuru Mungu. Ndio maana askofu yupo hata sasa, kwa sababu kama si maombi yako, kama si maombi yangu, labda askofu asingekuwepo. Lakini kwa maombi, jinsi ambavyo tumekuwa tukitaja lile jina, tunaliinua, kuna kwenda mambo makubwa sana yanafanyika pale. Kwa hiyo tumemwona akituhudumia, hatuna shida. Sasa na kwa mwanafunzi, ili adumu katika imani, ili mwanafunzi wako uliyempata wiki hii, ili mwanafunzi wako ambaye unampata baada ya masomo haya adumu, lazima ufanye haya mambo. Lijue jina lake, litaje kwenye maombi, ingia kwenye maombi kwa ajili ya mwanafunzi wako, maombi yasiyopungua saa moja. Yaani siku hiyo hujamwombea mwanafunzi saa moja. Lakini usikubali unamwombea mwanafunzi dakika 3, dakika 5. Huyo mwanafunzi atakufa. Tuangalie Timotheo wa pili. Tumuone Mtume Paulo anasema nini kwa ajili ya Timotheo. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa pili mpaka mstari ule wa 3. Kwa Timotheo mwanangu mpendwa. Hebu mimi na wewe tutafakari hapo. Huyo ni Mtume Paulo ambaye anaambiwa amefanya kazi kuliko mitume wote. Sasa anasemaje kwa ajili ya mshirika wake, kwa ajili ya mpendwa wake, kwa ajili ya mtu aliyemtabikia? Anasema hivi, kwa Timotheo Mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Anataja jina, alafu anaelezea kwamba lile jina ni nini. Asema huyu ni mume wangu mpendwa, huyu ni mume wangu mpenzi. Ni sifa hiyo. Sasa Mtume Paulo naye hapa anasema huyu ni Timotheo mwanangu mpendwa, neema na iwe kwako. Anamwombea hivyo. Mstari wa 3 anasema namshukuru Mungu nimwabuduye kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee wangu, kama vile nikikumbukavyo wewe daima katika kuomba kwangu usiku na mchana. Usiku na mchana Mtume Paulo alikuwa anamwombea Timotheo. Ndio maana Timotheo amekuwa kama Mtume Paulo, yuko nyuma yake wakati wote, anafanya vile vile. Maana yake ni kwamba Mtume Paulo muda mwingi sana alikuwa anaomba kwa ajili ya Timotheo. Anasema Timotheo mpendwa. Yaani mpaka Mtume Paulo akuite mpendwa, maana yake umefanya kazi kubwa sana. Sio rahisi mtumishi wa Mungu akakuita mpendwa. Sio rahisi mtumishi wa Mungu akakuita mwanangu mzuri. Kuna kitu kizuri umefanya. Sijui kama unajua. Mtume Paulo hapa anamwambia kabisa Timotheo, mwanangu mpendwa. Kuna wengine lakini huyu ni mpendwa. Kwa hiyo hata watumishi wa Mungu wanao watoto wapendwa kanisani. Wala sio uongo. Yaani kuna mshirika ambaye unampenda sana. Na huyo mshirika hata kama akipata shida, mtumishi wa Mungu lazima aende. Hata umzuie ataenda tu. Ataenda tu. Hata upige kelele useme kwa huyu usiende. Atakwambia ngoja niende, huyu ni mpendwa. Ni mpendwa kwa sababu amekuwa akifanya kama ninavyomtuma. Namwambia njoo, anakuja. Namwambia nenda kamfuatilie fulani, anaenda. Namwambia njoo kwenye maombi, anakuja kwenye maombi kila siku. Namwambia njoo basi ufanye hiki na hiki, anatii, anakuja. Huyu ni mwanangu mpendwa. Kwa hiyo ninapokuwa ninajionyesha, asema najisikia fahari. Asema kuna watu ambao unajisikia fahari kuwa nao ndani ya nyumba ya Mungu, na kuna watu wengine unawaona wa kawaida. Leo muombe Mungu akupe kuwa mpendwa kwa mtumishi wa Mungu. Mwombe Mungu nisaidie nionekane mpendwa ndani ya kanisa. Bwana atafanya hivyo na kuzidi. Na unapokuwa tu unaingia na kutoka, huna unachofanya, wewe sio mpendwa. Kwa hiyo usilalamike. Yaani ni kwamba anasema yaache magugu na ngano yamee pamoja. Kwamba umeachwa hivyo, hakuna atakaye kuuliza, huji ibada hakuna atakaye kuuliza, huombi hakuna atakaye kuuliza, hutaki kazi ya Mungu hakuna atakaye kuuliza. Yaani ukiona umefikia hivyo, ujue kabisa wewe sio mwanangu mpendwa, umeachwa. Unajua kuna watoto wanazaliwa ndani ya nyumba, na watoto wanapokuwa wanazaliwa ndani ya nyumba ni wengi, wengine 6, wengine 5, wengine 4, lakini utake usitake, ni lazima kuna mtoto mmoja hapo baba anampenda sana. Baba anampenda kwa sababu akimtuma anaitika, akimtuma anafanya. Na kuna huyu mwingine ni mwanangu kweli, nimemzaa mimi kweli, nimeingia leba kweli, lakini nikimtuma hasikii. Nenda kafanya hivi, anasema sina muda. Nenda kafanya hivi, anasema nina kazi zangu. Sasa huyo ni mtoto, ni mwanangu, lakini sio mpendwa. Yuko mpendwa.
Yaani kuna mpendwa alafu kuna mwingine ambaye anasema huyu mwache tu aendelee na maisha yake hivyo hivyo. Yaani hata ujishughulishi naye kabisa. Lazima wapo kwenye kila nyumba. Sasa ni jukumu la kila mtoto, ni jukumu la kila mtoto kuhakikisha kwamba anakuwa mpendwa kwa mzazi. Huwa mzazi halazimishagi hata siku moja. Mkuta mzazi anamlazimisha mtoto, anamwambia mimi nakuomba unipende sana, unihudumie sana. Haijawahi kutokea. Mzazi ananyamaza, isipokuwa yeye anaangalia ni yupi ambaye moyo wangu unaguswa, ananihudumia, ananipenda, anafanya mambo mengi kwa ajili yangu. Mzazi anaangalia, na anapokuwa akiomba kwenye maombi yake anasema, Mungu naomba muangalie mwanangu fulani. Watoto wako 8, lakini anaombewa huyu mmoja tu ndio anayeombewa. Baraka zote anapewa huyo mtoto mpendwa. Na katika mambo ya rohoni ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Hutaki kuzaa, hutaki kutunza matunda, hutaki kazi ya Mungu, hutaki chochote. Alafu unataka uitwe mtoto mpendwa. Haiwezekani. Tafuta kuwa na wanafunzi unaowapenda. Mwanafunzi unaompenda ni lazima utakuwa karibu naye. Hawezi kupata tatizo asikushirikishe. Lakini ukiona mwanafunzi anapata tatizo hakushirikishi wewe, anaruka ngazi anaenda juu, ujue huyo sio mwanafunzi mpendwa kwako. Yaani una sehemu ndogo sana kwenye maisha yake huyo. Sababu ya tatu, kuwapenda. Kuwapenda, kuwasaidia, kufanya mawasiliano ya karibu, kujenga urafiki nao. Umempata mwanafunzi, alafu ukishampata huyo mwanafunzi uliompata wiki hii, wiki iliyopita, unachotakiwa kufanya ni kuonyesha upendo kwake. Lazima umpende huyo mwanafunzi. Hakuna mtu ambaye hataki kupendwa, hayupo. Lakini mwanafunzi huyu akiona kama wewe unampenda sana, ujue kabisa, yaani kama huyo mwanafunzi ukiona kabisa kwamba huyo mwanafunzi unampenda sana, ujue kabisa huyo mwanafunzi atasimama kwenye imani. Mimi kuna watu tu hata sijawafanyia jambo lolote kabisa. Yaani sijawafanyia jambo lolote kabisa, lakini wananionyesha upendo wa ajabu mpaka naogopa. Mpaka naogopa. Nasema huyu yaani amenipenda kiasi hiki. Yaani hata nikienda mbele za Mungu yale majina huwa nimeyatenga kabisa. Nayasogeza mbele za Mungu. Nayasogeza mbele za Mungu. Naomba Mungu mwangalie huyu, mwangalie huyu. Yaani ninawaombea katika moyo wangu wote na roho yangu yote na akili yangu yote. Kama ni kulia kwenye maombi kwa ajili yao, nitalia kwa ajili yao. Yaani hata hapa wapo, sio kwamba wapo, wapo. Wapo kabisa. Ambao wanasema huyu atabakia kuwa mama yangu. Huyu mama huyu atabakia kuwa mama yangu. Atasema nitampenda mama yangu kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote, kwa uwezo wangu wote. Ananipenda hivyo. Ni kweli mimi na udhaifu, ni kweli mimi na matatizo, lakini pamoja na matatizo yangu kuna watu ambao bado wananipenda. Mama lazima apendwe, hata kama ana matatizo. Maadamu huyo mama amekuzaa, ametoka nje, ameenda kukutafuta huko nje huko, akakupata akakuleta. Alafu wewe unaingia ndani sasa una akili kuliko mama aliyekuzaa. Hilo ni tatizo.
Mama ni lazima aheshimiwe. Mama ni lazima apendwe. Sasa unapokuwa mimi unanipenda, sinaenda hivyo kwenye maombi naomba kwa ajili yako, wewe huwezi kupata matatizo. Na hata usipopata, ukiwa upate matatizo, wengine wanaona, mbona huyu yeye hapati matatizo, huyu anaombewa. Sasa ili na wewe uombewe, basi uwe kama Timotheo. Uwe kama Timotheo. Yaani ukitafutwa uwe unaonekana, ukiambiwa jambo uwe unatii, ukiambiwa uje kwenye maombi uwe unakuja, lakini tuonyeshe upendo wa dhahiri kwa mtu. Upendo wa dhahiri ni upendo wa tendo. Yaani upendo ambao sijui hata niseme ni upendo wa kimungu, niseme hivyo. Upendo wa kiungu, upendo ambao unaweza kumpenda mtu hata kama ana shida, hata kama mtu ana matatizo, wewe unampenda. Huo ndio unaitwa upendo wa kiungu. Kwa hiyo anasema tuwapende sana wanafunzi wetu, hata kama wana matatizo, hata kama wana shida. Usiseme kanishinda huyu. Mama hajawahi kusema mtoto wake amemshinda hata kidogo. Hata kama mtoto wake ni jambazi, atasema ni wangu huyu. Watu watamuimba, watamsema, atasema ni wangu huyu. Watu wataongea maneno mengi, mama atasema mimi niko na mtoto. Sasa na wewe katika ulimwengu wa roho, kama mwalimu wa Biblia, kama kiongozi, kama mtu aliyeokoka, wewe unatakiwa kumpenda mwanafunzi wako. Tusome kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 14. Tuone pale. Wakorinto wa kwanza sura ya 16, sura ya 16 mstari ule wa 14, Biblia inasema mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Mambo yenu yote yatendeke katika upendo. Kuna watu ambao wanaendelea kwenye imani kwa sababu tu ya kupendwa. Wameonyeshwa upendo. Inawezekana wameonyeshwa upendo na ndugu ndani ya nyumba ya Mungu. Inaonekana wameonyeshwa upendo na kiongozi wao. Inawezekana wameonyeshwa upendo na mtu yeyote ndani ya kanisa. Lakini kanisa linapokuwa halina upendo, kanisa hilo haliwezi kukua. Nasema hivi, kanisa lolote lile ambalo halina upendo kabisa, hata kama tutajifunza maneno ya Mungu ya ngazi gani, lakini kama hatutaonyesha upendo wetu kwa watu kivitendo, kanisa hilo haliwezi kukua. Nilikuwa najivunia sana jinsi ambavyo nilikuwa nikienda kwenye kanisa fulani kule, nilikuwa nawapenda watu sana. Na si tu kwamba nilikuwa nawapenda watu, yaani nilikuwa nasema nikipata mwanafunzi huyu mmoja tu hapa hapa kwenye huu mji, labda nimeenda Morogoro, nimefika Morogoro kule, nimekaa pale labda kwa muda. Sasa nikasema haiwezekani mimi hapa Morogoro nisiwe na matunda. Taenda labda nitaenda nitashuhudia watu wawili watatu, nitawapata. Nikishawapata wale watu, yani nitawapenda, nitawang'ang'ania, watakuwa marafiki. Wakishakuwa marafiki sasa, ninawachukua ninawapeleka kwenye kanisa sasa nalo sali. Utakuta wako watano, wako 10. Ukiangalia kitu ambacho nilipata yani nimefanya pale ni kuwapenda tu. Yaani niwapenda, nikamwambia yani nisipokuona sijisikii vizuri. Yani sijasikia sauti yako, sijafurahia. Yani hivyo, yani unamuonyesha mtu upendo wako. Yule mtu hawezi kuacha imani hata kidogo. Lakini matunda mengi hayakai kwa sababu watu wanampenda mtu alafu wanarudi wanamsema. Umekuja umenihudumia.
Mama bwana, nimekuhudumia hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu ukaenda ukanisema mahali kwamba yule mama yuko hivi na hivi na hivi, nilimhudumia hivi na hivi na hivi. Yaani mimi nikishakujua, kwamba wewe unanisema, umenihudumia alafu unanisema, urafiki umeishia hapo. Yaani hata kama nilikuwa nakupenda kama malaika, hata kama nilikuwa nakupenda kama dhahabu, hiyo biashara imeishia hapo. Kwa sababu gani? Unatakiwa uwe na upendo wa kimungu. Mwanafunzi unampenda, alafu umefika nyumbani kwake, umekuta kuna udhaifu fulani kwa mwanafunzi wako, alafu unaanza kumdonoa mwanafunzi. Kwani nyinyi hamjaona kuku? Jinsi ambavyo kuku anadonoa watoto wa kuku mwenzake. Yaani uchukue kuku wa mama mwingine, alafu umuingize kwenye banda la kuku. Uone kuku atakavyomdonoa, atamdonoa mpaka atamuua. Kwa hiyo sasa mwanafunzi ambaye wewe umempata, unatakiwa umpende kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Hulali, huli bila kujua taarifa yake, huwezi kupata usingizi kabla hujawasiliana naye, ukajua hana shida, hana tatizo. Mbona watoto wetu tunaweza kuwasiliana nao kila siku, fulani ukoje, ujambo? Kwa nini watoto wa kiroho hatutaki kuwasiliana nao? Huo sio upendo. Kwa hiyo tuwapende wale watu tunaoongoza. Hawatatuacha. Lakini wengi wanatuacha kwa sababu hatuna upendo. Tunawapenda muda mfupi, mwezi. Ukishamwona na shida na shida na shida unamwacha. Wewe sio mama. Mama mzuri atabaki na mwanae kwa gharama yoyote. Iwe ni zuri, liwe ni baya, watu watamwacha, lakini mama atamng'ang'ania mwanae. Atasema huyu ni mwanangu, siwezi kumwacha. Kwa hiyo wewe nawe kama mama wa kiroho, ni kweli unaweza kuwa umezaa sasa. Na inawezekana wewe umezaa hata mwaka jana. Hebu tutafakari mimi na wewe. Tangu tumeokolewa ni wanafunzi wangapi ambao wamepitia kwenye mikono yetu lakini sasa wamekufa? Ukitafakari hakuna hata mmoja ambaye amesimama. Ndio maana somo hili ni la muhimu sana kwetu, ili tujue ni jinsi gani ya kuwatunza hawa watu, kwa sababu ni wa thamani. Ni wa thamani. Kwa hiyo usiwe unakubali tu mtu anapotea. Umetoka umeenda mtaani, umeshuhudia, umemleta kanisani, mtu anaondoka, huna habari naye. Asema mimi sina hela. Hakuna mtu anayehitaji hela. Lakini wewe umpende kwa moyo wako. Sio lazima uende na hela kwake. Mimi nakumbuka kanisa langu la nyumbani lilikuwa na watu 25. Yaani nililiacha kanisa langu la nyumbani likiwa na watu 25. Na lile kanisa lilikuwa ni kanisa ambalo tulipewa zawadi ya kanisa bora. Na nakumbuka kabisa zile hela, sikumbuki kama sijui ilikuwa shilingi ngapi, kama ilikuwa 50, yani ilikuwa ni wakati huo hela ilikuwa nyingi sana. Na hata kanisa nililokuwa naliongoza hapa mara mwisho huku Msakuzi, mimi niliacha ile kanisa lina watu 25, sasa hivi limekufa. Yaani nimeliacha ile kanisa lina watu 25. Nililiacha Msakuzi pale. Nilikuwa nikifika pale naombea watu, nikifika pale nawapenda watu, nikifika pale ninawahudumia watu, wanaitana wenyewe. Ndio maana nakwambia mimi hata leo nikisema ninaenda kufungua kituo mahali kama jinsi ambavyo na maono hayo, yaani hapa mimi nawapita mara tatu. Sijui kama unajua ile unalijua. Na nitalithibitisha kivitendo. Mara tatu ninawazidi hapa. Kwa sababu nikifika pale mimi sitagombana na mtu. Mimi nitakuwa nawapenda tu. Nawapenda tu.
Nawapenda tu. Yaani mimi sichagui baya zuri, nalibeba hivyo hivyo. Kwa sababu anayechagua ni nani? Ni huyo huko juu. Mimi kazi yangu sio kuchagua. Kazi yangu mimi ni kusimama tu kwenye neno, kufundisha neno. Tafundisha neno. Ehe, wewe kwani umevaa suruale? Unajua nimevaa suruale, mume wangu anapenda suruale. Aha. Somo neno linasemaje? Nitasoma. Wala musivae mavazi ya wapasayo wanaume. Nitamkuta amesuka, amevaa kilemba, huko ndani kuna misuko. Sitamgombeza. Nitamwambia, dada umependeza, umependeza, lakini naona kama una msuko. Nitamkalisha. Kujipamba kwetu si kwa kusuka nywele. Sitagombana naye. Mimi neno tu litakuwa linatembea hapo. Kwa hiyo nitamwonyesha njia ya kupita. Atapita. Lakini sitafokonyoa fokonyoa fokonyoa, leo nimempiga huyu, nimemuua, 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 nimemuua. Hiyo sio kazi niliyoitiwa mimi. Kwa sababu hiyo ni lazima tuonyeshe upendo, sio unafiki. Urafiki, fanya urafiki nao. Yaani usijione wewe ni wa kiroho. Kuna watu ambao wanafikiria mbingu ni ya kwao. Kaka yangu, dada yangu, mbingu si yako. Hata kama wewe ni mtakatifu. Mbingu si yako, mbingu ina mwenyewe. Na hiyo siku tukifika huko juu mbinguni ndipo itakapojulikana ni nani mzuri na nani mbaya. Itajulikana huko juu. Kwa hiyo hapa chini wala tusianze kuonyeshana vidole. Lakini sisi twende tu. Twende vizuri, tupendane, tushikane. Mwenye mbingu siku ile tukifika kule atasema hapa ulizidisha sana kukemea, hapa ungepunguza kidogo. Lakini tumeshaingia. Tumeshaingia. Na ili uweze kuingia na matunda lazima uonyeshe upendo kwa watu unaoongoza. Lazima. Usikwepe kwepe gharama hizo. Hiyo ni lazima. Jambo la nne, kuwafundisha masomo. Kuwafundisha masomo na kufundisha neno la Mungu. Usiongee maneno yako binafsi. Tumekuwa hivi tulivyo kwa sababu ya maneno mengi sana ambayo tunaongea kwa watu. Umempata mwanafunzi, unaanza historia ya kanisa tangu kanisa limeanza. Badala ya kukaa na kumfundisha yule mtu neno la Mungu, unaanza kumwanzia historia. Oh, unajua tulikuwa tunakaa hapa, kulikuwa tu hakuna sementi, oh tukachanga. Sijui wewe amekuuliza huyo mwanafunzi? Amekuuliza hivyo vitu? Wewe unachotakiwa kufanya ni kumfundisha mtu neno la Mungu. Full stop. Neno la Mungu lijae kwa wingi kwa huyo mwanafunzi wako, afu uone kama atarudi nyuma. Na mimi nikueleze ukweli. Ukiwaona watu hapa ambao wamesimama mpaka sasa, wengi walikuwa wanafunzi wa askofu, aliwafundisha wakasimama. Alikuwa haongei nao hadithi za sijui sungura sijui kafanyaje ndizi kazipenda. Akikutana nao ilikuwa ni neno kwenda mbele. Atakaa na mwanafunzi wake, atamfundisha. Mwanafunzi alikuwa anafanana naye. Wako akina Joyce Kitundu, huyu alikuwa mwanafunzi wa askofu. Ndio maana hata apigwe mawe namna gani utamkuta yumo. Wakina Jeni Minja, hata apigwe mawe namna gani.
Utamkuta yupo. Hawa ni wanafunzi wa askofu. Kwa sababu gani? Walifundishwa neno la Mungu, wakajua kabisa kwamba mwalimu alitufundisha kwamba yatakuja mawe, tutapigwa, tutafanywa hivi na hivi, lakini bado tusimame. Wameshika. Unaweza ukajiuliza, wewe wanafunzi wako umewalisha nini? Umewalisha habari mbaya ambazo zinavunja moyo, au umewalisha neno la Mungu ambalo unatakiwa kuwalisha? Kwa sababu unatakiwa kila unapokutana naye umfundishe somo. Yako masomo ya mwanzo, yako masomo mengi tu ambayo sisi tunapaswa kuwafundisha wanafunzi wetu. Mimi nakumbuka wakati nakwenda kuwafundisha wanafunzi, nilikuwa sieleze habari za mtu yoyote. Na si kwamba wale wanafunzi walikuwa hawaulizi, walikuwa wanauliza maswali. Mbona namuona mama askofu wako kila siku anavaa kilemba? Nilikuwa nawajibu kwa neno. Nafungulia tu neno. Naambia nitakufundisha kesho. Si umeuliza hilo swali, nitakufundisha kesho jioni nikija, nitakufundisha kesho kwa nini tunavaa vilemba. Alafu kesho nikija nakuja na somo langu la kilemba. Yaani ndio nilikuwa hivyo. Lakini hunikuti mimi naanza kuchambua mtu mmoja baada ya mwingine, never. Sio kazi niliyoitiwa. Kwa hiyo tuwe na tabia ya kufundisha watu maneno ya Mungu. Kuna watu hawajui faida ya neno la Mungu kabisa. Hata hapa ukiwauliza, tumejifunza wiki nzima hizi, tumejifunza neno la Mungu, mpaka sasa hivi umeyafanyia kazi mafundisho? Hana alichofanya. Yaani hana alichofanya, maana hana alichopokea. Hana alichopokea, maana hajui thamani ya neno la Mungu. Bwana akufunulia asubuhi ya leo. Uyachukulie maneno ya Mungu kama ya thamani kuliko kitu kingine chochote. Maneno ya Mungu yawe ni roho, yawe ni uzima kwako. Yaani neno la Mungu, usifanye jambo lolote pasipokuwa na neno la Mungu. Anakuuliza swali, kwa nini nyinyi kule kanisani mnakaa wanaume upande huu na wanawake upande huu? Walikuwa wanauliza hilo swali sana. Unamwambia tu ni utaratibu wa kawaida tu wa kanisa. Lakini unasema, unajua tukikaa wote pale labda kaka anaweza akakupenda afu akakubonyeza. Umetoka kwenye neno. Haya kuhusu hayo. Anasema jambo lolote na lifanyike kwa utaratibu. Ni utaratibu tu. Ni utaratibu tu. Kwa hiyo unakuwa na hekima ya kujibu majibu kwa mwanafunzi. Na unapokuwa na hekima ya kujibu maneno hayo kwa mwanafunzi wako, huyo mwanafunzi hawezi kufa. Lakini huyo mwanafunzi anakufa kwa sababu ya maneno mengi. Angalia Timotheo wa kwanza mstari wa 4. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa 13. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 13, neno linasema, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Yaani Mtume Paulo anasema kabisa, fanya bidii Timotheo. Yaani tunapaswa kufanya bidii kulisoma neno la Mungu. Yaani unapokuwa unamwonya mtu, mtu amekuuliza jambo, tumia neno. Anasema tumia neno kusoma na kuonya na kufundisha. Usizungumze maneno yako. Mimi nasema hivi, tungekuwa tuko hivi, Mahali hapa pangekuwa pamejaa sana watu, lakini watu wamekuwa wanasimama kwenye nafasi ya kwamba wao ni maaskofu, wanajibu, oh, hapana, ni hivi ni hivi. Unaposema unamjibu huyo mtu ni hivi ni hivi, umekosesha kanisa, unalifanya kanisa lionekane limekosea. Kumbe ni wewe kwa kutokulisoma neno, kwa kutokulijua neno, umejibu mambo ambayo hukupaswa kujibu. Unajua, huwa mimi napenda sana, nawapenda sana wanaume. Wanaume wanajua nafasi yao kwamba wao ni baba. Yaani ni baba, yaani ni baba. Yaani ni baba wa familia. Na mwanamume yote akijitambua kwenye hiyo nafasi yake kwamba ni baba, anapendeza sana kukaa pale juu. Baba anahudumia familia yake kila siku. Yaani kuanzia mwanzo Januari mpaka Disemba, kila kitu unasikia baba, baba. Yaani baba, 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 baba. Wengine anakimbia kuitwa baba kama mjui. Lakini huyu baba huyu hapa juu huyu, kuanzia Januari mpaka Disemba anaitwa baba. Kuanzia Januari mpaka Disemba anafanya majukumu yake kama baba. Huyo baba ni baba bora. Na kama ni baba bora, sisi kama wanawake tunatakiwa kujua kwamba baba ni baba tu. Yaani hata kama kuna udhaifu kwenye eneo la baba, mama anatakiwa kulifunika lisionekane. Sifundishi ndoa, lakini ninafundisha umuhimu. Kwa nini? Baba akisema kila siku sina hela, wewe fikiria kuanzia Januari mpaka Disemba baba anasema hana hela. Huyu mama atasema we baba gani ambaye huna hela kila siku? Lakini huyu baba ambaye hapa juu hapa anafanya majukumu yake kila siku. Mimi nikueleze tu kweli, kukiwa na tatizo lolote ndani ya nyumba, mwanamke anasema ngoja baba aje. Mimi sijawahi. Yaani utakuwa wamama ambao hawajitambui, ambao kunakuwa na tatizo ndani ya nyumba, alafu anashindwa kusema tumsubiri baba kwanza aje, yeye ndio anajua mambo. Yaani hata kama unalijua, yaani hilo jambo unalijua kabisa, na unajua kabisa, na baba hawezi kufanya jambo bila kukushirikisha wewe kama mama. Atakushirikisha kila kitu. Kwa hiyo utajua kila kitu. Wewe kama mwanamke haupaswi kusimama kwenye nafasi ya mwanaume, kwa sababu mwanaume ni kichwa cha familia. Kwa hiyo jambo lolote lile utasema ngoja aje baba. Yaani hata jambo lolote lile ambalo ungeweza kulifanya kwa sababu unajua umuhimu wa baba, utasema lazima baba atoe maamuzi. Ndani ya kanisa ni hivyo hivyo. Kuna jambo lolote unaulizwa usijibu. Sema sijui, yuko kiongozi wangu wa section atakujibu. Utasema sijui, nenda kamuulize askofu. Useme sijui, nenda kamuulize mama askofu, atakupa majibu mazuri. Na utakapokuwa unasema nenda kwa mama askofu atakupa majibu mazuri, ukija kwangu nitakupa majibu sawa sawa na neno la Mungu. Yaani sitakupa majibu tu ili mradi nimekupa majibu. Nitakupa neno linasema hivi na hivi. Sasa kamuombe Mungu. Ukishamaliza kumuomba Mungu, basi hili jambo litaisha. Kwa hiyo hupaswi kujibu jambo lolote ambalo hulijui linalohusiana na kanisa. Unapokuwa unamfundisha mtoto wako, usimchanganye.
Yaani wewe kila ukifika tu pale unanungunika. Kila ukifika kwa mwanafunzi wako wewe ni kulalamika tu. Yaani kuna watu ambao wameumbwa hivyo. Yaani hakuna jambo jema ambalo unaweza kusema kwamba huyu mtu nimemtendea, hata moja. Hata moja. Yaani yeye ni kulalamika, kulalamika, mambo ya familia anayachukua anayapeleka kwa mtoto wake kule. Oh, unajua, oh, nyumbani. Oh, unajua baba, hey, unajua nyumbani, hey, oh. Wako watu wa namna hiyo. Hawa ndio wauaji wakubwa wa watoto wachanga kiroho ndani ya kanisa. Mambo yako na familia yako yabakie kwako. Na unapoona kuna jambo gumu, sema basi ngoja baba atafanya. Yaani usifanye wewe, sema tu baba atafanya. Ili usiingie kwenye mtego. Wanafunzi wengi wamekufa kwa sababu hawajafundishwa neno la Mungu. Wanafunzi wengi wamekufa kwa sababu badala ya kuwaonya na kuelekeza kwa sawasawa na neno la Mungu, tumetumia akili zetu na ufahamu wetu kuwafundisha watu. Ni muhimu kujua kwamba neno ndiyo kiongozi chetu kwenye jambo lolote lile. Neno linasema nini? Mwanafunzi huyo umfundishe sawasawa na neno, ili hata akikutana na mitume na manabii atasema hapana, ninakwenda kwenye neno. Jambo la mwisho, wewe mwenyewe kuwa kielelezo katika kuisimamia imani. Wewe mwenyewe, maisha yako, tabia yako, utakavyokuwa unaonyesha tabia yako na mwenendo wako, mwanafunzi anaiga. Kama wewe ni pooza, mwanafunzi atakuwa pooza pia. Kama wewe ni msengenyaji, mwanafunzi unayemzaa ni lazima awe msengenyaji. Sijui kama unajua. Jinsi ulivyo ndivyo mwanafunzi wako atakavyokuwa, atakuwa hivyo hivyo. Njoo maombi, wanasema siwezi kwenda maombi, nimechoka. Unabembelezwa. Uliona wapi mtu anabembelezwa kwa ajili ya roho yake? Kwani ile siku ya kufa hivi kuna mtu anamuita mwenzake anambia wewe njoo tu sasa niko karibu na kufa. Naomba tufe wote sijui nini na nini na nini. Amna. Uwe kielelezo wewe mwenyewe. Onyesha imani kwa watu wanaokuangalia. Leo unaonekana umesimama vizuri kwenye imani, kesho umeshaanguka. Leo unaonekana unapenda kanisa, kesho unaamka unalisema vibaya kanisa. Unajiuliza, ni huyu huyu, ni huyu huyu. Sasa huyu afanyiwe nini ili alipende kanisa? Afanyiwe nini? Hata umbebe atalalamika tu. Kwa sababu hiyo wewe mwenyewe unatakiwa uwe kielelezo, usubiri kulazimishwa. Angalia waraka wa kwanza Timotheo sura ile ya 4 mstari ule wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Mambo yote hayo ni wewe mwenyewe. Unapokuwa kule nyumbani unafanya vituko, unaiharibu imani. Imani inatukanwa kwa ajili yako. Unapokuwa unamsimanga, unamsema askofu wako kule mtaani, unaiharibu imani. Wanasema, huyu anamsema askofu wake namna hii. Kama anamsema askofu wake namna hii, je mimi? Wokovu unaukanyaga kabisa. Unazini, unafanya mambo yote ambayo mtu yote anaweza kufanya ambaye hajaokoka. Alafu anasema, oh, mimi nimeokoka. Bwana, karibu nyumbani. Anasema, nyumbani kwangu msije na mgeni. Mgeni gani?
Ameshamwita kahaba mmoja aje nyumbani kwake. Kwa hiyo anaogopa watu zamani wakati tukiwa walimu wa ufuatiliaji, huwa tulikuwa tunaenda majira fulani, wakati fulani kuwafuatilia wanafunzi wetu ili tujue kwamba wamesimama kweli kwenye imani au la. Unafika pale unaweza ukamkuta mtu unamfumania. Hasa ukimfumania sasa unasema hili limenizidi uwezo. Unaenda kutafuta ushauri kutoka juu. Lakini tulikuwa tunafuatilia kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunahakikisha kwamba wanafunzi wanafanana na mimi. Umbea, masengenyo, chuki, fitina, vitu hivyo vimewaua wanafunzi wengi. Lakini ukiwa kielelezo, humsemi mwanafunzi wako kwa mtu yoyote, mwanafunzi yule atasimama. Lakini hakuna kitu kinachovunja moyo kama mwalimu amseme mwanafunzi afu mwanafunzi asikie. Jambo hilo linaumiza mno. Nilikuwa na mwanafunzi wangu kwenye kanisa langu moja la nyumbani, kawa na mtu mmoja mtendakazi. Mtendakazi yule akawa na wanafunzi fulani ambao walikuwa hawana uwezo mkubwa. Yule mtendakazi alikuwa ana uwezo. Alikuwa ana uwezo na alikuwa amebarikiwa kupata pesa. Sasa akawa anaenda kule kumfuatilia mwanafunzi. Alipofika kule kwa mwanafunzi, anamkuta yule mwanafunzi ana maisha magumu. Alichokuwa anakifanya, alikuwa anajifanya anamfanyia usafi. Anamfanyia usafi wa ndani, afu anaangalia mazingira ya yule mtu. Akachukua, akakuta nguo za watu chafu huko, zilikuwa sio hazijafuliwa, zilikuwa chafu, sio hazijafuliwa muda, labda yule mwanafunzi alikuwa hana sabuni, mimi na wewe hatujui. Alichokifanya yule mtendakazi, alichukua zile nguo zote akajifanya anafanya usafi mle ndani, afu akachukua zile nguo akazitupa nje huko. Mwanafunzi akaja analia. Akasema, oh, kiongozi, oh, unajua mwalimu amekuja nyumbani kwangu, amefanya hivi na hivi, amechukua nguo zangu amezitupa nje. Nikasema huyu mwalimu huyu ananichosha huyu. Akasema mwalimu huyu ananichosha sana huyu mwalimu. Nikamwita mwalimu, kama wewe mwalimu, kwa nini unafanya hivi unavyofanya? Je, hivi ndivyo kuisimamia imani? Nikamwambia mimi ninatafuta, ninakusanya, wewe unatawanya. Nikamwambia sasa ninamwomba Mungu vitu viwili kwenye maisha yako. Usiku saa hizo mwanafunzi analia yuko hapo nje, na mwalimu nimemwita naye yuko hapo nje, yuko hapo amekuja. Nikamwambia hivi, mambo uliyomfanyia huyu mwanafunzi, mambo uliyomfanyia huyu mwanafunzi ni mambo mabaya sana, na nimekukanya, lakini umefanya kwa makusudi na umefanya kwa kunionyesha kwamba hata ulivyonikemea bado nimefanya. Nikamwambia mimi sitazungumza na wewe, mbingu zitazungumza na wewe. Nikamwambia sasa nasema hivi, ondoka. Nimwambia tu hivyo, mimi sitazungumza na wewe tena. Na mimi huwa nikishafikia hapo, yani nasema hizi mbingu hizi kama zipo zizungumze, yani ndio zizungumze na wewe. Yani maana yake nimefikia point of no return. Yani hapo maana yake tunda la uvumilivu limekwisha. Kwa nikasema Mungu, sitazungumza na huyu mwalimu tena kuhusiana na huyu mwanafunzi. Sasa sema naye. Basi nikamuita askofu alikuwepo, nikamuita nikamwambia hebu nisaidie kumwombea huyu mwanafunzi. Huyu mwanafunzi amevunjika sana moyo, maana nimeshughulikia kesi hii mara ngapi, nimechoka.
Askofu amejaa hekima sana. Alafu amejaa tunda la uvumilivu sana. Akatoka. Akaniambia, sasa mbona wewe mwingine umemwacha ameondoka? Nikamwambia, huyo nishamalizana naye. Akaanza kumsaidia yule dada sasa, akamsaidia yeye na familia yake, akamsaidia upya, akamwelewesha, akamfundisha pale pale, akaanza kumfundisha, kumwelekeza afanye nini, kila kitu, kila kitu, alafu akamwombea usiku. Alafu akamwambia, sasa unaweza kwenda. Yule mwanafunzi akaondoka. Mimi yule mtu sikumtafuta. Siku moja akiwa amelala, ameshughulikiwa kisawasawa na Mungu. Nimekaa sijui siku ngapi, kwanza nishasahau na kusahau. Hapo nje nasikia mtu anakoroma kwenye dirisha. Anakoroma. Nikasema huyu anayekoroma huyu ni fulani huyu. Nikamwambia askofu, mimi sitoki. Askofu akaniambia, toka. Si mwanafunzi, si kiongozi wako huyo. Nikamwambia mimi sitoki. Wewe kama una huruma toka wewe. Askofu akatoka. Alivyotoka akamwambia, kwani vipi? Oh, Mungu amenishughulikia. Sijui nini na nini. Akaanza kueleza mambo yake mwenyewe. Mimi sikutaka hata kuyajua. Askofu akamfundisha tena, kwa sababu baba huyu ni baba wa huruma. Akamfundisha, akamwambia, wewe ni mtu mzuri sana. Wewe hata huna shida, basi tu ni kwa sababu hujajifunza mambo mengi. Amejifunza mambo mengi, lakini askofu anamwambia hujajifunza mambo mengi. Yaani mwalimu mtendakazi wa enzi hizo amemaliza masomo yote ya uchungaji. Alafu askofu kwa hekima yake anamwambia hujajifunza mambo mengi. Yaani kwamba amechukuliana naye kwa sababu hajajifunza mambo mengi. Nikamwambia mimi hekima yako siwezi. Akasema wewe utabakia kuwa mwalimu, mimi nitakuwa mchungaji. Siku moja tutakutana huko mbele ya safari. Mimi ni mchungaji, wewe ni mwalimu. Nikamwambia sawa. Sasa akaenda pale akamchunga yule mtu, akamwelekeza, akaomba toba. Aliomba toba, toba kweli kweli. Alikuwa anamuongoza sana toba, anaomba yeye askofu toba kwa ajili ya yule mtu. Kama Mungu msamehe. Amefanya kwa ujinga, amefanya kwa pumbavu. Akatubu sana, alafu akamuongoza sana sala ya toba. Yule akawa analia sana. Mimi niko ndani nimelala. Baada ya kuomba naye, aliomba maneno fulani. Alisema hivi, Mungu, huyu mtu bado unampenda. Kama huyu mtu bado unampenda, msaidie. Anaomba. Mimi nakumbuka kwa sababu huyu mtu alinisumbua sana, yani alinitesa mno kwenye huduma. Ukimwambia hivi fanya hivi afanye, ana hela. Ukimwambia fanya hivi afanye, ana hela. Sasa askofu alivyomwambia hivyo, akamwambia Mungu msamehe. Na si tu msamehe, mbadilishe. Awe chombo kinachokufaa sasa, imetosha. Akaomba sana. Akaomba sana. Yaani baada ya yale maombi yule mtu akaanza kubadilika. Akabadilika. Sasa hivi ni kiongozi mzuri tu, yani ni mchungaji mzuri sana mahali. Lakini kama ingekuwa sio uvumilivu wa askofu, asingekuwepo yule. Kwa sababu mimi nilifikia hatua nimeshindwa. Sasa Yesu alitupa kielelezo. Kwenye jambo lolote lile ambalo unalifanya, useme hivi, je, kama Yesu leo angekuwepo hapa, angefanya hiki ninachokifanya? Unagombana na watu, unatukana matusi. Yesu hajatukana matusi. Yesu ametuachia kielelezo kwenye kila eneo. Yaani sisi wenyewe ni kwa sababu hatutaki kujifunza neno la Mungu. Lakini ukijifunza neno la Mungu ukalisimamia, unajua ni jambo gani ufanye na ni jambo gani usifanye. Na ukikuta watu wanajadiliana mambo ya ajabu, mahali hapo usikae, ondoka.
Yohana 13:15, Yesu alituachia kielelezo. Asema kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo hivyo. Yesu amefanya nini? Kama Yesu alikuwa anazunguka huko na huko akiwafundisha watu, akiwaombea watu, na wewe unatakiwa ufanye hivyo hivyo. Sio unaenda huko unavuruga vuruga. Yesu alituachia kielelezo. Yesu alifundisha, alifanya, alafu ndipo akafundisha. Yaani usimwambie mtu acha dhambi wakati wewe tukitoka hapa unaenda kuzini. Alafu unamwambia mtu acha dhambi wakati wewe mwenyewe unafanya dhambi. Oh, unajua masengenyo hayafai, ukitoka hapa wewe unasengenya wengine. Anasema kwamba Yesu alifanya kwanza ndipo akafundisha. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha. Lazima tumfuate Yesu. Umejifunza nini mpaka hapo? Je, tafakari maisha yako jinsi ambavyo wako watu wengi ambao wameacha imani kwa ajili yako. Wengine umewajibu vibaya, wengine umewafundisha mwenyewe alafu ukawadonoa. Wengine uliwashuhudia wakawa watu wazuri, lakini waliposikia mahali unawasema vibaya waliacha imani. Umejifunza nini? Mahali pale uliposimama, mwombe Bwana, mwambie Bwana, ni kweli nimeona hizi ni gharama, sio gharama chache, ni gharama kweli kweli. Nisaidie basi hizi gharama niziweze, nisije nikaona kwamba ninahitaji watoto afu nikashindwa kuwasimamia. Mwombe Bwana, paza sauti yako sasa ukimwomba Bwana.